Vijana ambao mnatuzungumzia tuko mashuleni, hatuko mtaani, ambao mnasema ni asilimia 60 ya Watanzania. Sisi tuko mashuleni na tunafanya vitu vinaitwa utafiti, researches. Serikali ina kituo chake kinaitwa TARI, Tanzania Agricultural Research Institute. Wao wanafanya tafiti zinaenda kwenye jamii kutatua matatizo. Sisi vijana tuna tafiti zetu ambazo tunazifanya kupitia masomo yetu. Katikati ya masomo unafanya utafiti, ambazo baadhi ya tafiti ni masuluhisho ya matatizo yote mlioelezea kwenye mfumo food system, mfumo mzima wa kilimo, mfumo mzima wa chakula. Tumezungumzia kwa mfano ramani fulani imeonyeshwa pale ya masuala ya mmomonyoko wa ardhi, land degradation. Vijana wanafanya tafiti vyuoni za masuala ya land degradation, kwa mfano masuala ya regenerative agriculture, zero tillage, lakini wanazipeleka wapi? Ombi langu kama kijana, taasisi zote ambazo mna insist youth inclusion, mturuhusu sisi vijana tuje kugonga milango yenu badala ya nyinyi kututafuta. Hamtatupata, tuko shule. Sisi ambao tuko and of course lazima tukubaliane kwamba wote tukubaliane kwamba sio vijana wote tutakaolima, sio wote tutakaoingia kwenye kilimo. Wachache ambao wanaingia kwenye kilimo, taarifa tunazifuatilia. Wanaotaka kuwa wasanii wanawafuatilia wasanii vile vile. Kwa hiyo tunaotaka taarifa za kilimo tuko hapa. Ndio maana nikauliza swali la polisi. Mimi na miaka 24 najua vipi mambo ya polisi? Nimeingia kwenye wizara sijazikuta polisi za vijana. Nafuatilia kilimo, nataka kufanya kilimo. Mturuhusu tuje. Nikija pale, listen to me, msinisikize juu juu. This behavior happens to many of the leaders kwenye hizo organization. Ah, we tu kijana, okay, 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 nimekusikia, okay, tutawasiliana. Listen to me, I have points. I nafanya kilimo, I want to do agriculture. Mnisikilize. Another thing, mwanzishe center za research, I mean innovation and research development and innovation. Tuna bunifu nyingi sana za kusaidia matatizo ambayo mmeeleza. Kitu kingine, kuna tafiti nazungumzia masuala ya maji. Tunazungumzia irrigation agriculture. Kwenye tafiti zetu tunaona kabisa maji yanazidi kupotea. Kwa mfano, kuna nchi moja wamejiingiza sana kwenye kilimo cha parachichi Ulaya. Sasa hivi wana experience tatizo la kukosekana kwa maji kwenye kilimo, wanafunga mashamba. Sisi ambao tuko bado kwenye nchi ambazo hazija explore sana kwenye kilimo, tusifanye water wastage. Tunavyohamasisha kilimo cha umwagiliaji, tukumbuke pia matumizi sahihi ya maji, optimal use of water. Vijana wana hizo taarifa wanaopenda kilimo, msije mkatupatia sisi taarifa kwamba hatujui chochote. Tuna taarifa, tuna tafiti tunazifanya, tunaweza kuja kwenye milango yenu na tukija mtusikilize. Kitu cha mwisho, naomba kuwe kuna integration kati ya private sectors na academic institutions. Naomba kuwe na integration kati ya academic sectors na I mean private sectors na academic institution kwenye swala la agriculture. Mnaotuzungumzia si vijana, sijui mna kwa taarifa nyingi nazipata hapa, vijana fulani wamesaidiwa, wamesaidiwa, lakini nao wajua vijana wenzangu, tupo kwenye tuna founders.tz, vijana wote wenye bunifu za kubadilisha mambo mbalimbali, tuna umoja wetu. Hizo taarifa mnazozileta hapa za kilimo ndo nazisikia kwa mara ya kwanza. I'm surprised kama kijana mkulima, I'm surprised na hizi taarifa, kumbe liko kwenye nchi yangu. Allow us to knock your doors. Thank you.